Oya Mlamu. Mlamu. Naam. Sawa vipi? Sawa. Oya, dada yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi?
Kwani shemeji kuna shida gani?
Oya. Nimeshajua kila kitu kuhusiana wewe na Feti. Kwa hiyo uko dada yangu lakini pia uko na Feti, si ndio? Nataka nijue dada yangu yuko wapi?
Shemeji, mimi dada yako nilimwacha nyumbani.
Na vipi kuhusu Feti?
Mimi Feti sina mahusiano naye, nilishamwacha tangu zamani shemeji.
Oya. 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 Dada yangu nisipompata, dada yangu akiacha kupatikana, au ameumia hata ukucha, oya, utalipia.
Unajifanya wakishua. Mboga saba, afu zote za majani. Oya. Hatufui jinsi kwa mkono. Tunafua jinsi kwa brush. Na hatuchomi mwindi kwa tochi. Na totaji dada yetu apatikane.
Mama mshoni. Nataka uje unishonee.
Usijali mwanangu, nitakushonea. Ila kwenye birthday yake alipendeza. Usijali mwanangu.
Odi.
Karibu. Hey uncle.
Wow.
Karibu.
Asante, ujambo?
Sijambo, shikamoo uncle.
Ah, ba ujambo. Mzima wewe?
Kaka.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu dada.
Asante.
Ah, karibuni.
Asante.
Oya bro. Bro. Oya bro. Vipi, mbona uko na mawazo sana?
Oya mdogo wangu. Muda wote sio kucheka ujue. Oya, takuzingua karibu. Ondoka. Oya, sepa mdogo wangu.
Mimi najua dadako alipo.
Yuko wapi?
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Vika.
Umetokea wapi?
Nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Mbozi.
Samahani. Naweza nikakuuliza swali?
Uliza tu, hamna shida.
Hivi wewe na mjomba wangu mna mahusiano gani?
Hatuna mahusiano yoyote. Amenisaidia tu. Kuna shida ilinikuta.
Kwa hiyo utakuwa hapa kwa muda gani?
Sijajua. Samahani dada.
Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Msubiri mjomba. Mimi hapa nina kazi zangu. Akija utamwambia kufuatia maji ya kunywa.
Sawa.
Mkushi! Wewe Mkushi! Mkushi! Mkushi!
Oya, oya, oya mwanangu. Sister wangu yuko wapi?
Sikia sasa brother, mimi kusema mimi sielewi chochote, sifahamu kitu chochote kuhusu sister yako.
Oya, wait. Wait. Nimekufundisha huu ni mimi. Sawa eh?
Najua.
Nakujua vizuri sana. Mwanangu, sister yuko wapi?
Mimi sielewi brother mwenyewe. Kwani kuna nini brother? Sisi tumetoka kule kumtafuta sister yako.
Kwa mimi nahangaika mitaani, sawa? Namtafuta sister, alafu sister amemfungia ndani, si ndio?
Mimi sikiza brother, mimi sijafungia sister. Kama sister yako amefungia mimi nikuelekeza brother, mimi sielewi.
Huyo boya mwenzako yuko wapi? Oya, sister yangu yuko wapi mwanangu wewe?
Mimi sielewi brother. Mimi sijui.
Oya mwanangu wewe. Wait. Oya, nakuonesha show ambayo sijawahi kukuonesha katika maisha yako. Oya mwanangu, sister yangu yuko wapi?
Mimi sio snitch brother. Mimi sijui.
Sister yangu yuko wapi?
Brother, mimi mwenyewe sielewi yani.
Oya.
Kwa kaka inakuwaje sasa?
Ndio imeshakuwa. Kwa hiyo mi naomba baki hapa mpaka pale kipindi ambacho mimi mambo yangu yatakuwa sawa, nitakuja kumchukua na kwenda kuishi naye, maana pale nyumbani kwa sasa hakuna usalama.
Vipi kuhusu hali yake?
Kuhusu hali yake isiwe sababu ya sisi kuto kuishi naye. Tambua yule binti mimi nampenda sana, tena sana, hivyo nitafanya kila njia niweze kumchukua huyu binti na kumpeleka hospitali. Nina imani madaktari watamhangaikia na atakuwa sawa na ataishi kama sisi.
Basi sawa kakaangu, haina shida. Twende ndani nikuandalie chakula na mgeni.
Vipi juisi niipendayo ya maziwa leo ipo?
Ipo kakaangu, maziwa na ndizi.
Basi sawa.
Feti, hivi unajua umenisababishia matatizo kiasi gani mimi? Hukutaka kunisikia tangu mwanzo Feti. Hivi ulikuwa unatamani kuniona nimekufa kwanza, alafu ndio uje uelewe sasa nilikuwa namaanisha nini.
Jamani, huu sio muda wa kwanza kulaumiana. Kama kutokea kitu kimeshatokea. Tunachotakiwa sasa hivi ni kujua jinsi gani tutampata Vika.
Hivi unaelewa unachokisema kweli wewe? Ni mipango gani unaizungumzia hapa? Ile hali hapo mwanzo nilikuwa naongea mimi, wewe hutaki kunielewa. Alafu Feti, mbona sura yako na vitendo vyako havifanani? Umeona Feti, mimi kukukataa haitoshi. Ukadiriki kumtuma mtu aje amteke Vika. Na kisa ni Vika tu. Angekuwa mtu mwingine Feti, ungekuwa ushamuua wewe. Feti, wewe ni muuaji. Una roho mbaya sana wewe mwanamke.
Hai.
Tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo wangu. Moyo wangu ulikupenda Jamali, ndio mpaka kupelekea kufanya hayo yote. Lakini jina kubwa jana alisema tena Mlandizi kumtafuta Vika, na mimi yule jamaa namfahamu. Unaonaje tukiungana tukaenda kumsaidia?
Ni jambo zuri sana hilo. Kama utafanya hivyo, kidogo utaweka matumaini kwangu na ninaweza nikakusamehe.
Vipi mwanangu?
Mama, vipi huyo mgeni aliyokuja na mjomba?
Kafanyaje?
Sasa mama, tutaishi naye hapa au anaondoka?
Mjomba wako kasema akae hapa. Mambo yake akikaa sawa atamchukua.
Sasa mama, na hiyo hali yake tutaishi naye vipi?
Mwanangu, mbona kuwa na roho ngumu hivyo?
So hivyo mama, hemu angalia hali ya hapa nyumbani. Wewe kuto upo kwenye shughuli zako. Mimi nitoke chuo, nije nimhudumie, bado sijafanya na mambo mengi mama, sijapumzika, bado mambo ya chuo kweli.
Mwanangu, hujafa hujaumbika.
Ah bwana mama, mimi ndo nishasema.
Sawa ndugu yangu, wewe kwa sasa nenda chuo, maana akili yangu haiko sawa kwa sasa. Hili jambo linaniumiza sana. Inasemekana ametekwa, na huyo mtekaji kwa sasa hayupo katika hiki kijiji, ametowekea kuelekea Mlandizi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila pia kabla wewe kule ujaja, mimi nitaanza kufanya uchunguzi wangu ili niweze kujua sehemu alipo shemeji yangu.
Ni sawa unachokisema, na nitafurahi kwa hilo kama ukilifanya kwa uharaka sana.
Sawa. Alafu ulisema aliyomteka shemeji anaitwa nani?
Nilisikia watu wakizungumza kwamba aliyemteka anaitwa Bei.
Bei.
Ndio, kwani unamfahamu?
Simfahamu. Ila nitakapofika Mlandizi nitajitahidi sana ili niweze kufanya uchunguzi, ili na wewe utakapokuja kule tuwe na sehemu ya kuanzia.
Basi sawa, jitahidi kadri unavyoweza. Kama unaweza kupata watu wa kufa, basi sawa, jitahidi kadri unavyoweza. Kama unaweza kupata kampani ya watu wa kukusaidia, jitahidi ufanye hivyo kwa uharaka.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Uwe na safari njema.
Mimi siwezi kufanya hiyo kazi yako. Na sio siwezi, sitaki kabisa.
Tina, tambua mimi rafiki yako nampenda sana. Tena nampenda zaidi ya sana. Kwa hiyo nakuomba, fanya liwezekanalo lolote lile uweze kunisaidia. Please nakuomba. Nakuomba Tina, nisaidie.
Hivi unadhani wanakijiji watanifikiriaje nikishafanya hilo jambo? Mimi sitaki bwana.
Tina, kazi yangu haufanyi bure. Haufanyi bure kazi yangu. Endapo utanitendea kazi yangu kwa ufasaha, nitakupatia 500,000.
Eh?
500,000 nitakupatia. Na sio 500,000 tu. Nitafanya mpango uende mjini.
Vika! Vika, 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 Vika. Vika! Vika jina kubwa.
Jina kubwa kafanyaje?
Jina kubwa amekuta ameiba, amepigwa, amechoma moto.
Unasema?
Jina kubwa amekufa.
Aya.
Tina, acha masiala unajua. Sije kuwa na masiala kama hayo.
Tina, una uhakika na unachokisema?
Kweli.
Jina kubwa hajawahi kuwa mwizi. Tina, hujamuona kakaangu. Umemwona mtu mwingine tena umemfananisha. Sio kakaangu Tina. Ngoja nikamwone kakaangu.
Ni jina kubwa kweli Vika.
Tina, huyo sio kakaangu bana, nini niache. Subiri kwanza, subiri ni kwanza. Kakaangu hajawahi kuwa mwizi. Kakaangu hajawahi kuwa mwizi kijijini kote alikuwa anapendwa.
Ndio hivyo tena ishatokea Vika.
Sio yeye, sio yeye. Niache bani, yani wewe ndio umemponza kakaangu wewe.
Vika, ina maana uniamini mimi?
Baniani niache.
Eh?
Niache wewe nitafute kakaangu.
Vika, nyamaza rafiki yangu.
Kakaangu ameenda wapi?
Sikiliza basi, sikiliza Vika.
Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
Kwa hiyo ina maana umwamini rafiki yako? Eh?
Sio kakaangu.
Sawa, sawa, usiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe pia nipo. Kwa usijali.
Kakaangu aliniambia hawezi kwenda mbali na mimi. Kaenda kakaangu sio yeye, nimemwona mtu mwingine. Niache tena.
Nyamaza shoga yangu. Vika. Vika nyamaza.
Sio yeye tena, niache kakaangu.
Nyamaza Vika.
Sina mtu mwingine kijijini hapa zaidi ya kakaangu. Sina.
Nyamaza Vika.
Nimemkosea nini mimi Tina? Hebu niache niende kwa kakaangu.
Vika nyamaza.
Niache niende kwa kakaangu Tina.
Nyamaza rafiki yangu. Haya ni mapito tu.
Basi, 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 basi. Basi nyamaza basi Vika. Vika, punguza munkali, punguza munkali Vika. Sawa.
Niache na kakaangu.
Punguza munkali.
Niache nikashuhudie mimi.